Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Haji Manara Rushaina kwamba naye kaachika mara kamkimbia mme kafanyaje. We kwako kwenye akili yako ulikuwa unafikiria nini
Hamna mwanaume anayeweza kumiliki wanawake wawili bwana.
wewe?
Hakuna. Wamiliki wanawake wawili hapana. Hakuna kitu kama hicho.
Lakini watu wanaoa.
Na mwanamke unayempenda huwezi kumuolea mwanamke wa pili. Mimi naamini hivyo. Yaani mwanaume mwenye mwanamke anayempenda hawezi akamuolea mwanamke wa pili. Yaani kama unampenda mwanamke wako huwezi kumuolea mwanamke wa pili bwana.
Utakuwa humpendi tena.
Umpendi. Yaani mimi ndo ninavyoamini kwa upande wangu.
Dini inazungumza kwamba inabidi wewe wanne.
Mimi naona huko ni kunyanya sana bwana.
Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Leo kwenye the interview anakuletea mwendelezo wa interview ambayo nilikupandishia jana ya mshikaji anaitwa Emmanuel ambaye alikuwa ni mtumiaji wa madawa ya kulevya na amekuwa na story nyingi sana alizungumza jana, na kama bado hujaitazama hiyo interview iko BinaTv, nenda kaitazame na utajifunza vitu vingi sana. Hapo nayemuona mbele ni Mrs wake anaitwa ni Mrs Emmanuel kama sikosei. Na hapa tunafanya ni mwendelezo wa ile story kujua kwamba yeye walikutana wapi na vitu kama hivyo. Kwa kikubwa wewe nachokusii, kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata vitu ambavyo kila siku mimi nakuwekea hapa hapa BinaTv. Mambo vipi Mrs Emmanuel?
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Tuanzie hapa kwa majina, labda kuna mtu anakutazama, unajua anasema Mapromo anapiga story na nani? Jiintroduce mwenyewe.
Mimi naitwa Glory Thomas.
Glory Thomas. Toto labda hivi, labda mama fulani au bado?
Mimi ni mama wa mtoto mmoja. Yeah.
Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa Livingstone.
Napenda kumpa hilo jina au baba yake?
Ni jina ambalo amepewa na baba yake. Yeah.
Alikwambia lina maana gani?
Ni jiwe linaloishi.
Au sio? Kwa anaamini mwanae atakuwa mwamba, au sio? Nimefurahi. Hivyo nadhani ni wangapi ambao wanakwambia unafanana na Tunda kwa muonekano, namna ambavyo mimi nilivyokuona nikasema au ni Tunda. Watu wangapi wanakufananishaga na Tunda?
Wengi.
Wengi. Na ukifananishwa na Tunda namna gani unafiri? Kuna
Nafurahi kwa sababu ni mtu ninayempenda, namfuatilia hivyo.
Unamfuatilia sana Tunda.
Yeah.
Ni kapu ipi ya Tunda ambayo uliipenda au ulikuwa ukiipenda au unaipenda mpaka sasa hivi?
Yake na Ozu.
Waishachana au Ozu iko kwa Wema kule?
Ndio, lakini ni couple ambayo naipenda na naamini one day watarudiana.
Kweli. Yaani ni watu ambao ulikuwa unaona wanaweza wakatengeneza maisha na pia wana mtoto na vitu kama hivyo.
Yeah.
Unadhani nini kilisababisha wasiendelee?
Kwa hapo siwezi nikaongea sana ila nahisi ni changamoto kwenye mahusiano, unajua kuna changamoto nyingi. Yeah.
Changamoto. Kuna wakati uliwahi kutamani kuishi kama Tunda, namna anavyoishi kwenye mitandao na vitu kama hivyo?
Hapana.
Kwa nini?
Sijawahi kutamani kwa sababu sipendi maisha hayo. Yaani sipendi maisha anayoishi. Nampenda yeye kama yeye anavovaa, sura hivyo, lakini kwenye maisha hapana.
Ulishawahi kufanya juhudi za kumtafuta Tunda kwa sababu ni mtu ambaye yani mtu akikuangalia hivi na Tunda ni kama mnaendana kabisa?
Hapana.
Kwa nini?
Nitamtafuta kama itawezekana.
Kabisa. Na ukimpata una nini cha kumshauri au cha kumwambia?
Nitajua hapo hapo nitakapokutana naye.
Nakubali kitu kikubwa sana. Sisi story yetu huko kwa Tunda jamani, tumepita tu kwa sababu ukimwangalia ni mrembo kiasi kwamba unaweza kufikiria ni wale mastaa, unajua wakina Paula Kajala na vitu kama hivyo. Pia Paula ni naye unamfuatilia?
So sana.
Sio sana. Wala sio mwanamke anayekuvutia.
Hapana.
Akuvutia.
Hanivutii ndio.
Kwa nini akuvutia?
Basi tu sipendi lifestyle anayoishi hivyo.
Ila mama yake
Hapana.
the same. Sisi kilichotuleta huko tulikuwa tunapita pita tu kwa ajili ya kunogesha story. Tunarudi kwa bro, ni mtu ambaye jana nadhani ulikuwa unaona kwenye social media pia ana clip zake. Watu wengi wanajiuliza Wengi walichokuwa na comment ni kuwa je, jamaa na mke au maisha yake yalikuwaje, na ndio maana nikabidi mimi nikutafute leo hii tuzungumze haya. Hebu hakikishie kwanza we ndo mke wake.
Yeah, mimi ndo mke wake, mimi ndo Mrs. Emmanuel. Na mtoto naye mmoja. Yeah.
Kuna watu wanawishi kujua mlikutana vipi na ilikuwaje, unajua zile moment na vitu kama hivyo.
Ni story ndefu ila nitaelezea kwa ufupi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Grace, ndo alikuwa anajuana na Emmanuel. Kwa hiyo kuna siku tulishamtembelea kule kwenye hoteli yake ikiwa bado ndo iko kwenye ujenzi. Na Emmanuel alikuwa anamtaka yule binti. Kwa hiyo mimi nilifanya kama kumsindikiza, lakini yule binti alikuwa after money, yani alikuwa anataka pesa ndo akubali kuwa naye. Kwa hiyo baada ya Emmanuel kuona vile akaona haina maana tena.
Yani ni mtu alikuwa anatanguliza sana pesa.
Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo tulivyoondoka, maana nilikuwa mimi na Grace na dereva alotupeleka kule. Namba za dereva Emmanuel alichukua. Kwa hiyo tulivyoondoka akampigia dereva simu akamwambia naomba bwana namba za mdogo wake Grace, maana alikuwa anajua si ni ndugu. Naomba namba za mdogo wake Grace, kuna issue nataka niongee naye.
Nizungumze naye.
Kwa hiyo yule kaka akampa kiroho safi. Ndo mahusiano yetu yalipoanzia. Tulikutana siku ya Valentine
Ilikuwa mwaka gani?
mwaka juzi. Tulikutana siku ya Valentine na alivyoniita siku hiyo mimi nilikuwa naenda tu najua bwana huyu hata nikilala naye kesho mimi nitafanyaje? Nitasepa. Kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa anaonekana mambo mengi, si unajua. Kwa hiyo tulipokutana siku hiyo tukaondoka tukaenda kwake hivyo, zikapita siku, miezi, ndo miaka sasa hivi.
Na mpaka mmetengeneza familia.
Yeah.
Safi sana. Unadhani rafiki yako, turudi hapo kwa rafiki yako, anayachukuliaje mahusiano yako wewe na mme wako?
Kwanza tuligombana kwa sababu siku aloniita hiyo siku ya Valentine sikumwambia Grace kwamba naenda kuonana na Emmanuel. Nilimwambia kuna sehemu tunaenda kuonana na mtu wangu, nitarudi kesho. Akaniambia basi sawa. Kwa hiyo
Kumbe mlikuwa wote.
nilivyofika kwa Emmanuel kule, Emmanuel kumbe mimi tulivyokuwa tumekaa alinipiga picha akamtumia Grace, akamwambia bwana nipo na mdogo wako, ambapo ilikuwa ni siku ya pili yake sasa.
Tayari mshakuwa wapenzi.
Hivyo kwa hatuongei mpaka leo. Na mahusiano yangu sidhani kama anayafurahia. Show matusi, nahisi labda bado alikuwa anafanyaje, anampenda Emmanuel, japo hawajawahi kuwa na mahusiano, nahisi alikuwa anampenda, yani vitu kama hivyo.
Mahusiano sio mazuri wewe na rafiki yako. Anahisi kuwa kama ulimsaliti ama?
Kitu kama hicho. Yeah.
Wewe unalizungumzia nini? Unalionaje kwa upande wako, limekaje? Ulifanya usaliti au ulifanya nini?
Kwa sababu hakuwa na mahusiano naye.
Na alikuwa anakueleza ukweli kwa sababu mlikuwa mna
Tulikuwa marafiki, hakuwa na mahusiano naye, alichokuwa anataka ni pesa ndo aweze kuwa naye. Lakini mshikaji hakuweza kumpa pesa na hakuwa naye, ndo hakawa na mimi. Sasa sielewi ni kwa nini alinikasirikia mpaka sasa hivi.
Hapo hapo. Na ambacho napenda pia kujua na mtazamaji wetu huenda angependa kujua kwamba baada ya ile siku wewe ulimsindikiza, nataka kujua kitu kimoja kwamba wewe ulivutiwa naye kwa siku ya kwanza kumuona, yani kama hapo hapo.
Yaani kwanza ni mtu ambaye yani hakuwa kwenye akili yangu kabisa. Yani hakuwa kwenye akili yangu mpaka siku ya Valentine ananiita. Yani kama nilivyokuambia, si unajua wadada sisi, nikaona huyu mimi nalala naye usiku huu mmoja nipate ninachokitaka, baada ya hapo naondoka zangu.
Yeah.
Kwa hiyo ilipofika asubuhi akaniambia tutoke, kuna sehemu nataka unisindikize. Tukaenda kwa rafiki yake hivyo, tukarudi usiku umeshaingia. Siku ya tatu yake akaniambia kuna safari ya kwenda Arusha.
Mkaenda wote.
Tukaenda Arusha, tukakaa wiki mbili, yani kama mitatu hivi ndo nikapata na ujauzito. Tukaenda mpaka nyumbani kujitambulisha hivyo, akanitolea mahari hivyo, ndo mpaka sasa hivi Mungu atubariki tuna mtoto na maisha yanaenda.
Tena ni mtoto wa kiume, hongereni sana.
Yeah. Asante.
Maana ni mtu ambaye kwa namna ambavyo anaonekana ni mtu anakupenda sana.
Yeah. Tunapendana.
Watu wangependa kujifunza kutoka kwako. Utofauti kwa kwenye ndoa ama na kutokuwepo, yani utofauti waga ni nini hapo?
Kuna utofauti mkubwa sana. Unajua mtu ambaye yuko kwenye ndoa na ambaye kwanza tumuongelee mtu ambaye anakuwa yuko kwenye ndoa, yupo single, ana uhuru, ana uwezo wa kufanya chochote anachokitaka. Lakini ukishaingia kwenye ndoa unakuwa unamilikiwa. Kwa hiyo chochote unachokifanya ni lazima yani mupange na mwenzio.
Kama mimi sasa hivi siwezi kwenda klabu, siwezi, yani starehe hizi tuseme starehe za ajabu ajabu siwezi kufanya kwa sababu nipo kwenye ndoa. Vitu kama hivyo. Lakini ningekuwa single hata kulala nje na lala nje hamna mtu anayeniuliza.
Kabisa. Nini kimebadilika kwako baada ya kuolewa na Emmanuel?
Vingi. Kwa sababu kwanza sasa hivi naitwa mama. Pia maisha ambayo nilikuwa ninaishi mwanzo ni tofauti na ya sasa hivi. Nilikuwa mlevi, nilikuwa navuta sigara, navuta bangi hivyo. Lakini baada ya kukutana na Emmanuel hivyo vitu nimeweza kuacha na sasa hivi situmii kilevi chochote. Yeah.
I see.
Kwa upande kwa yani sijui nisemeje. Yani ameweza kunibadilisha kikubwa sana.
Kuna wakati unakaa unamwambia asante mume wangu kwa kunibadilisha.
Mara nyingi sana.
Anapokeaje?
Namshukuru. Anapokea shukrani zangu. Yeah.
Pia naamini haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Yes, uliwezaje?
Hivyo hivyo kigumu, tulikuwa tunasumbuana sana kwa sababu mtu anywi pombe, mimi nataka kwenda kupati, niende disco nikae mpaka usiku hivyo, naenda naye anakaa anavumilia hivyo.
Ila mlikuwa mnasumbuana sana hivi. Ni mtu alitokea kukupenda sana.
Yeah, amenivumilia kwa mengi sana, ndio maana nikasema ni mwanaume mwenye uvumilivu, ni mwanaume mwenye hofu ya Mungu. Yeah.
Safi sana, kitu kikubwa. Hapo hapo marafiki ambao ulikuwa ukipata nao ukienda nao sehemu tofauti tofauti, kwa sasa hivi wanakuchukuliaje?
Kwanza ni wachache ambao nawasiliana nao sasa hivi. Ni wachache. Kila mtu ana maisha yake. Sasa hivi walivyoona nimeolewa, nimekaa nimetulia, basi wakaachana na mimi.
Kabisa.
Kwa sababu akinipigia simu, oya tutoke basi tuende sehemu fulani, naambia ami na kazi nafanya, niko home au nipo kazini hivyo. Kwa akawa wanachukulia kama naringa hivyo yani.
Wakakutoa kwenye mbaya kabisa ambao uliwahi kuipata kutoka kwa hao marafiki zako.
Nakumbuka walishawahi kusema kwamba so marafiki tu mpaka ndugu, kwamba nimeolewa na mzee Emmanuel ana umri mkubwa kuliko mimi, lakini naamini kwamba umri ni namba. Tumeamua kupendana wenyewe hivyo na maisha yanaenda fresh. Mimi sijali maneno yao. Bahati nzuri tunapendana, hakuna tatizo.
Wao haya maneno yao watajua wao.
Yeah.
Au sio? Kitu ambacho ungepewa nafasi ya kuzungumza Emmanuel kwa sasa hivi atakuwa anakutazama, ambaye ni mume wako na amekuheshimisha kiuhalisia, una nini cha kumwambia?
Kwanza kabisa nampenda na mshukuru kwa kuwa baba bora kwangu, ananijali mimi na mwanangu, na sio mwanangu tu bali familia yangu. Yaani ninapotokea tatizo upande wa kwetu anakuwa mstari wa mbele sana kulimaliza. Kwa hiyo namshukuru sana, Mungu azidi kumweka, nampenda hivyo. Na mengi ya kumwambia, ila kwa hayo machache tu naamini.
Nadhani anaelewa, au sio?
Yeah.
Safi sana. Gani ambayo kwa Emmanuel unasema akibadilisha kuna uwezekano nikazidisha upendo, najua unampenda, au akiacha hii tabia nadhani tutaenda mbele zaidi. Tabia ipi ambayo huipendi kutoka kwake?
Hapana. Tabia. Labda wakati tukigombana, mimi unajua nina mdomo sana, ni mkorofi, mwongeaji, nina maneno ya kukera. Kwa hiyo nikiwa nagombana naye ni mtu wa kukaa kimya. Kwa hiyo lile swala mimi linanikera. Bora ugombane na mtu juu ya kujibu.
Kwa mwanzo ulijua background ya Emmanuel kwamba ni mtu ambaye ametoka kwenye utumiaji wa madawa na vitu kama hivyo, ama hukuijua?
Hapana, sikujua. Baada ya kukaa naye kwenye mahusiano kama miezi miwili mitatu ndo alikuja akaniambia mwenyewe.
Alikwambia mwenyewe.
Yeah.
Lakini akakuhakikishia kuwa hatowahi kurudia tena.
Yeah. Na mpaka sasa hivi tuna miaka 3 sijai kuona chembe chembe zozote kwamba anatumia madawa kulevya, dalili zozote. Yaani kiufupi hatumii kilevi chochote.
Tumezungumza vitu vingi na bado tunaendelea kuzungumza. Nadhani kuna vitu ambavyo kama msichana, binti, una cha kujifunza kwa huyu sister ambaye yeye aliamua kwamba haya maisha ya kurukaruka hayana maana, akaamua kumkubali mshikaji na mpaka sasa hivi wanaendesha maisha. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza ukiwa kama msichana. Unadhani kwa nini swala la watu kudumu kwenye mahusiano limekuwa ni changamoto kwenye ndoa nyingi?
Mi naona kutokuelewana tu, na ndoa inahitaji uvumilivu. Kwa sababu kuna mambo, kuna changamoto nyingi sana kwenye ndoa. Uvumilivu, subra, hivyo.
Kabisa. Kwa subra zimekuwa ni adimu kwa watu.
Yeah.
Kabisa.
Tu anaona kuliko niendelee kusumbuana na huyu, bora niondoke zangu nikafanye maisha yangu mengine. Yeah.
Vitu kama hivi.
Nakubali. Hivi kwako wewe una consider nini kwa mwanaume? Yaani kusema bana, ni ile kwamba mwanaume pesa au mwanaume mashine. Wewe yupi mwanaume ambaye unasema huyu ndo mwanaume ambaye mimi na feel kuwa naye?
Bwana vyote.
Vyote. Unahisi kuwa hela ikikosa kuna kitu kitakosa.
Mi naona vyote, pesa kidogo, huko kwingine kidogo hivyo, sio mbaya.
Asikoswe vyote.
Asikose vyote.
Au si? Hiyo imekaa vizuri. Hiyo imekaa vizuri. Pesa inanogesha mapenzi.
Siwe nyingi sana, kawaida tu, msipate pesa, yani msikose pesa ya kula, kuvaa hivyo nini.
Iwepo.
Iwepo.
Safi sana, kitu kikubwa sana. Kwa sasa hivi sijui kama unafuatilia muziki wa Tanzania. Ni msanii yupi ambaye wewe ni msanii wako ambao unampenda na unapenda kumsikiliza?
Kwa nyimbo za Injili au Bongo Flava?
Yoyote ambayo iwe gospel au bongo flava, tuende kwa bongo flava.
Nandy.
Nandy. Kwa wa kiume?
Wa kiume Aise. Wa kiume. Jux.
Jux. Why Jux?
Napenda tu mashairi yake hivyo anaimba. Yeah.
Kabisa. Hivi Jux kuachana na Vanessa na wewe ni kati ya watu ambao ulijisikia vibaya?
Hapana.
Kwa nini?
Nahisi mahusiano hayo Mungu wa kupanga. Tunaona Vanessa ametoka, ameenda kuolewa, amepata mtoto, maisha yanaenda hivyo.
Rotimi ndio alikuwa wake.
Yeah, ndo Mungu alomwandikia.
Au sio? Dr. Mwaka nadhani unaona kinachoendelea kati yake na ni mke wake yule. Mke anahitaji talaka na vitu kama hivyo. Unadhani ile picha ambayo inaonekana wewe kwako una nini cha kuizungumzia kama umekutana nayo akiwa anaomba talaka na vitu kama hivyo, na mali kuna vitu vingi vinazungumzika sasa hivi?
Kwanza huwezi jua mpaka, unajua wanawake sisi ni wavumilivu sana. Ukiona mpaka mwanamke ameamua kudai talaka, ujue kuna vitu vingi amevumilia, yani kuna mambo mengi anapitia hivyo. Sio rahisi kirahisi tu mwanamke adai talaka, hapana.
Yule alikuwa mtaalamu wa mapenzi ujue. Sasa sijui unahisi kaferi wapi?
Hakuna mwanaume alokamilika, yani hakuna binadamu alokamilika, lazima tu atakuwa na mapungufu yake.
Kama kwamba anaweza kuwa ni mtu anatoa wasaa wa mapenzi lakini au ndo ile mganga ajigani.
Yeah, vitu kama hivyo. Yani hamna binadamu ambao ana mapungufu. Unaweza ukawa umejaliwa kila kitu lakini kuna kitu kimoja tu hauna.
Mpenzi wako, amini wewe una mme sasa, sio mpenzi tena, lakini pia mme anaweza kuwa mpenzi. Ni swali gani ambalo upende akuulize ila amekuwa akikuuliza mara kwa mara, alafu akikuuliza tena kutoka kwenye vibe, lakini anapenda tu kukuuliza? Ni swali gani? Ni swali gani?
Swali ambalo huwaga sipendi akiniuliza, yani anaweza akatoka nyumbani anajua kabisa leo mtu hajaenda kazini, yupo nyumbani, lakini atakupigia tu simu, upo wapi? Nipo nyumbani. Una uhakika upo nyumbani? Mbona nasikia sauti za makelele hapa? Nipo nyumbani jamani. Yani katika maswali yote siyapendi jamani, hilo hapana.
Unahisiga ni kuwa hakuamini ama au anahofia utarudi kwenye enzi zako?
Sijawahi kumuelewa kwa hilo. Yani nahisi ni ana wivu tu, yani sijui nisemeje.
Na anajitahidi kukuweka mbali na marafiki.
Sana. Mimi yani ni marafiki hapana. Siwezi, yani naweza nikasema kwa sasa sina rafiki. Rafiki yangu ni yeye, mtoto wangu, mama yangu mzazi, hivyo marafiki sina kabisa. Labda marafiki nilionao sasa hivi yani kwenye simu tuna chat mambo poa hivyo, lakini kuonana hapana.
Inakuwa ngumu. Toke nyumbani, unafungiwa.
Yani
Kafuga na umbwa nasikia.
hamna.
Mke aliyekuwa mke wa Haji Manara Rushaina kwamba naye kaachika, mara kamkimbia mme, kafanyaje? We kwako kwenye akili yako ulikuwa unafikiria nini?
Hamna mwanaume anayeweza kumiliki wanawake wawili bwana.
Wewe.
Hakuna. Wamiliki wanawake wawili hapana. Hakuna kitu kama hicho.
Lakini watu wanaoa.
Na mwanamke unayempenda huwezi kumuolea mwanamke wa pili. Mimi naamini hivyo.
Kwa zile zinakuwa ni nini?
Yaani yule kitu alichokuwa anajaribu kufanya sijui nielezeje, lakini yani nahisi ni tamaa. Yeah.
Haji Manara alikuwa na tamaa.
Alikuwa na tamaa.
Alimtamani Rushaina.
Alimtamani na ndo mwisho wa siku mahusiano yamekuja kuvunjika.
Unahakikishia umma kuwa hakuna mwanaume ambaye anaweza akawamiliki wanawake wawili.
Hapana, kwa kweli. Siamini hilo, na mwanaume aliyekamilika. Yaani mwanaume sijui nikuelezeje yani. Yaani mwanaume mwenye mwanamke anayempenda hawezi akamuolea mwanamke wa pili. Yaani kama unampenda mwanamke wako huwezi kumuolea mwanamke wa pili bwana.
Utakuwa humpendi tena.
Umpendi. Yaani mimi ndo ninavyoamini kwa upande wangu.
Dini inazungumza kwamba inabidi wewe wanne.
Mimi naona huko ni kunyanya sana bwana. Utaoaje wanawake wawili, watatu, wanne? Hapana. Mwanamke mmoja anatosha.
Au sio? Ikitokea Emmanuel anakuja leo anakuambia bana, mimi kuna mdada mwingine nimemwona huko, nimechanganyikiwa naye, naomba uniruhusu nikamuoe. Vipi utamuoa?
Itabidi niingie kwenye maombi ya kufunga. Yaani naamini itakuwa sio akili zake.
Sio yeye. Kwa inabidi uanze kumuombea.
Yeah.
Kwani unamwamini?
Namwamini.
Kwamba hawezi.
Hawezi.
Wewe tu unatosha. Au sio?
Mimi ndo mimi.
Hiyo nimeipenda sana. Mimi nikushukuru sana kwa sababu tumezungumza vitu vingi sana. Neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, waachie neno la busara la mwisho.
Kwanza nawapenda. Cha pili, unajua wasichana wengi au wadada wengi wanaamini mtu akishaolewa, akishazaa, anakuwa yani ndo tuseme biashara yake imeishia hapo, yani amekata ringi, watoto wa mjini wanasema amekata ringi. Lakini mimi naamini sio hivyo. Si unaona mimi nimezaa, nimeolewa, nimezaa, lakini bado niko vile vile, ni mzuri na ndo nimezidi kuwa mzuri.
Bado unashine.
Yeah.
Kwa kuzaa sio kwa mbaya.
Kuzeeka.
Hivi Bongo Movie unaiangalia?
Chache nafuatilia kama Uba, labda Jua Kali.
Unaiona wapi kwa sasa hivi?
Wanajitahidi, wamefika mbali kidogo.
Fanya vizuri. Enzi za kama Kanumba Kanumba vile.
Sio mbaya. Naona na zaidi sasa hivi mpaka Jua Kali wameweza kwenda mpaka wapi South Africa hivyo wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri. Au sio?
Yeah.
Kwa unawasihi wa Tanzania waende kutazama movie zetu na vitu kama hivi ili kusupport.
Yeah. Support vya nyumbani.
Au sio? Hilo limeeleweka. Mimi nakwambia, najua sija kukuletea kitu kibaya. Mimi naitwa Mr. Ma Promo. Kwenye the interview leo nilikuwa na Mrs. Emmanuel na tumepiga naye story nyingi sana. Kikubwa mimi nakusihi kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe, bado hii haijaisha. Hii ni part 2 kwenye zile part 50 nilizokuambia na kuletea kuhusiana na maisha ya Emmanuel ambaye amekuwa na vitu vingi sana akivifanya na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni tajiri mkubwa hapa mjini, au sio? Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.